Fillah, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa pamoja hatuna budi kuendelea kuzipeleka shukurani zetu za dhati kwa Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwa mamlaka yake na kwa uweza wake ndiye aliyeweza kutulaza tukiwa wengi na kutuamsha tukiwa wachache, nasi tukiwa miongoni mwa wale walioamshwa wakiwa hai na salama. Kupitia hilo tu pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hiyo, kwani ni fursa ambayo ilitakwa na walio wengi, lakini kwa mapenzi ya Allah Tabaraka wa Taala hakuwapa fursa hii kutokana na umauti ambao umekwisha. Lakini si hao tu, kuna baadhi ya ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu na wengineo wengi ambao tuwafahamu, wengine hatuwafahamu, walitamani nao pia waipate fursa hii, na si kuipata tu, wadiriki mwanzo wa hutuba ya Jumaa pia, ama wayatekeleze wanaotaka kuyatekeleza. Lakini kwa mapenzi yake Allah Tabaraka wa Taala, ni kweli amewajalia wameiona siku hii ya leo, lakini hakuwawezesha kudiriki mwanzo wa hutuba ya Jumaa kutokana na nyudhuru mbalimbali walizonazo. Kuna watu wameshughulishwa na nyudhuru za kisheria, nyinginezo si za kisheria. Ikiwa mimi, wewe, yule, wao, sisi wote ambao Allah Tabaraka wa Taala kwa namna moja ama nyingine ametupa kibali kuiona siku ya leo na akatuwezesha pia kututoa majumbani kwetu kuhudhuria hapa kwa lengo la kutekeleza lengo la kuumbwa kwetu, hatuna budi kwa pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Umuhimu wa kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala ni kule kuzidishiwa. Kupitia maneno yake Allah Tabaraka wa Taala anasema, mkiwa na utaratibu wa kunishukuru shukuru nami pia nitakuzidishieni. Maneno ya Allah Tabaraka wa Taala. Ahbabi fillah, kwanza kabisa nitapenda niusie nafsi yangu sambamba na kuhusia ndugu zangu Waislamu katika nukta nzima kumcha Allah Tabaraka wa Taala. Kwani nukta ya kumcha Allah Tabaraka wa Taala ndiyo lengo la mimi na wewe kuumbwa na kuletwa hapa duniani. Ikiwa kila kitu kina lengo, basi lengo la kuumbwa kwetu ni ili tumfanzie ibada yule aliyetuumba. Nikimnukuu Allah Tabaraka wa Taala akithibitisha juu ya kauli hii, anasema kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Tabaraka wa Taala anazungumzia lengo la sisi kuumbwa, si kuwaumba watu na majini, isipokuwa lengo ni nini? Wanifanzie ibada mimi Allah Tabaraka wa Taala. Ni ajabu kwa Muislamu mwenye akili timamu ama mwanadamu mwenye akili timamu, baada ya kutambua lengo lake la kuumbwa, alafu akawa si mtekelezaji wa lengo hilo. Kwa sababu tulio wengi tutambua lengo la kuumbwa kwetu, ndio maana tumeacha shughuli zetu mbalimbali na kuhudhuria hapa masjid kwa lengo la kutekeleza lengo la kuumbwa kwetu. Kupitia hilo pia tumshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa nini tunamshukuru Allah? Kwa sababu pia kuna watu wengine wanatambua lengo lao, lakini si hawakutekeleza na si watekelezaji wa lengo. Ikiwa sisi tumeweza kufanya hivyo, wallahi ni wajibu wetu kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahbabi fillah, wapenzi wa Allah Tabaraka wa Taala, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja anatambua wazi kwamba yupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hata kama mada zetu zote zitakuwa zikifungamana na nyakati tulizo nazo za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapenzi wa Allah Tabaraka wa Taala, Allah Tabaraka wa Taala ameuleta mwezi huu mtukufu wa Ramadhani akautilia lengo, kwa sababu kila kitu kina lengo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani pia akautilia lengo maalum, na ni mwezi ambao ndani yake una mabora na una matukufu mengi sana.
Ni mwezi ambao ndani yake una matukio mengi sana, na si matukio madogo tu, matukio makubwa makubwa ambao ndani yake yana kheri nyingi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani yake pia kuna Lailatul Qadri, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani yake ndio imeshuka Qur'ani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna matukio mengi sana makubwa makubwa ambayo pia yana kheri nyingi sana. Wallahi, furaha iliyoje kwa sisi tuliokutwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa hai, mwezi ambao uliotamaniwa na walio wengi, lakini kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala hakuwafikisha katika mwezi wa Ramadhani ndani ya mwaka huu. Kwani kuna baadhi ya ndugu zetu tulikuwa nao, tulifunga nao mwaka jana, lakini mwaka huu hatupo nao. Allah tabaraka wa taala aliwachukua. Mimi na wewe, mwezi wa Ramadhani umetukuta tukiwa hai. Wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu sisi ni kuishi vyema mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kutoweka matarajio kwamba mwezi mwingine ama mwaka mwingine utatukuta. Hii ni siri yake Allah tabaraka wa taala. Ikiwa tutambua hivyo, wajibu wetu sasa ni kuweza kupambana na hii Ramadhani tulionayo mpaka kuhakikisha Ramadhani inaondoka inatuachia athar, na si athari nyingine isipokuwa ni athari ya lengo ya Ramadhani. Allah tabaraka wa taala katika aya mashuhuri sana juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anasema, ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni aya ambayo kila pahala, kila khatibu, kila muhadhir katika mwezi huu wa Ramadhani atazungumza, lakini hawezi kuacha kuizungumzia aya hii. Allah anatuambia, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa ninyi mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa walio kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Kumbe lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kututaka sisi tuwe wacha Mungu. Ikiwa agizo la Allah tabaraka wa taala kwetu sisi kwa kutusogezea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kututaka tuwe wacha Mungu, je, ihesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa. Ongea na nafsi yako, ongea na moyo wako, zungumza na nafsi yako mpaka kufikia mwaka huu ulionao, ni Ramadhani ngapi zimekupita ukiwa hai? Ikiwa lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kututaka tuwe wacha Mungu, je, lengo hilo tumeliishi? Ama je, huo ucha Mungu tunao? Ama nusu ucha Mungu pia tunao? Ama robo ucha Mungu pia tunao? Bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajitambua mwenyewe. Ongea na nafsi yako. Ukiona kwamba ucha Mungu huna, nusu ucha Mungu huna, robo ucha Mungu huna, basi pengine twamchezea shere Allah tabaraka wa taala, kwa sababu imefikia wakati Ramadhani tumeizoea. Yaani Ramadhani haitustushi. Kuingia kwa Ramadhani hatustuki kwa ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uwepo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani bado hautustushi. Yani tunachukulia kama ni kitu cha kawaida tu, kwamba ni jambo lenye kuja na kuondoka na litakuja tena litukute. Kwa kule kuuzoea mwezi mtukufu wa Ramadhani kumepelekea mpaka mtu anashindwa kuyatekeleza yale ambayo anatakiwa yafanyike katika mwezi wa Ramadhani. Kinyume chake tunautumia kama fashion tu. Ndio maana utakuta mwezi wa Ramadhani walio wengi wanatumia kama fashion. Utamkuta mtu sawa amepiga kanzu yake vizuri, katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kuvaa kanzu. Mwezi wa Ramadhani anavaa kanzu, unamuona yuko sawa, yuko vizuri, lakini kumbe ni sehemu ya mapito, ya mpito kwake yeye, kwamba uondoke kisha baada ya hapo niendelee na mambo mengine. Na huu ni mtihani. Na ukiangalia zama za nyuma na sasa hivi tofauti. Ukiangalia wakati wa nyuma, miezi mitatu ama miezi miwili kabla ya Ramadhani, kila mmoja anakuwa katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani ukiingia anafurahi sana, unakuta watu wenu wanabashasha. Lakini tofauti Na watu kwa kuonesha heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na mabora yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kile ambacho mtu kikifanya unalipwa thawabu kemkem. Ilifikia wakati wa nyuma kulikuwa kuna utaratibu kwamba ukipita pahala unakuta watu wametandika nje, wanafutari nje, Sheikh, ili waweze kupata thawabu kwa yote atakayepita, walau naye apite pale afuturu. Lakini leo hii wallahi mtihani, unaweza kumaliza mitaa hata 60 Sheikh, hujakuta sehemu nje wametandika mswala wanafuturia nje Sheikh, utakuta wako ndani, na sio ndani tena wengine ambao mpaka chumbani Sheikh, kisikia hodi unasikia nani huyo? Ramadhani Sheikh. Ramadhani ni sehemu ya chumo. Shahr Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chuo cha malezi. Yaani Ramadhani ni chuo cha malezi, chuo ambacho sisi Waislamu ambao tunaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao umetukuta mwezi wa Ramadhani, ni wanafunzi, tunasoma, tunalelewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Malezi ambayo baada ya hapa sasa Allah anataraji tukaoneshe mafunzo tuliyoyapata ndani ya mwezi wa Ramadhani kuyaendeleza baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ajabu iliyoje kwa Muislamu aliyokutwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa katika chuo cha malezi, halafu eti hakuleleka. Chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani katika malezi yake yanatufanya tupendane, tusaidiane, tustiriane na mambo kadha wa kadha. Na ili kujua kwamba chuo kama Ramadhani ni chuo cha malezi, kabla ya ujio wa mwezi wa Ramadhani huwa kuna mambo yanaanza awali kabla ya hapo, kwa sababu Ramadhani inatufundisha tusameheane. Kabla ya ujio wa mwezi wa Ramadhani huwa kuna watu huwa wanaamini kwamba msamaha ni mwezi wa Ramadhani tu, miezi mingine hapana. Na ndio maana unapokaribia mwezi wa Ramadhani huwa kuna message zinasambaa, watu wanatumiana, ndugu yangu, mimi ni mwanadamu, sina na mapungufu, aliyekamilika ni Allah, pengine kuna pahala nilikukosea. Kwa ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuomba unisamehe madhambi, makosa niliyokukosea. Meseji zinasambaa, kila mmoja anamtaka radhi mwenzie, kwa sababu unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eti yeye anaamini mwezi wa Ramadhani ndio mwezi pekee tu wa kuomba radhi, miezi mingine hapana. Mwezi wa Ramadhani ni chuo cha malezi, malezi ambayo yanakutaka wewe yale utakokuwa umeleleka ndani ya Ramadhani uyaendelezeshe na miezi mingine tena. Sasa kama utakuwa umesoma vizuri na kuelimika, basi hata inapokaribia mwezi wa Ramadhani huwezi kuomba radhi, kwa sababu unaamini maisha yako yote umeyatengeneza katika swala la kuishi na watu vizuri. Unakuwaje wewe lengo la mwezi wa Ramadhani kutaka uwe mcha Mungu, alafu unakuwa pia huna hata chembe chembe? Shahr Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mpaka kuondoka kwake utuachie athar kubwa. Ni mwezi ambao ndani yake una ofa, ni mwezi ambao ndani yake una ofa, lakini ni mwezi ambao una makumi matatu. Allah tabaraka wa taala kazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazungumza pia katika thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Una makumi matatu. Katika hayo makumi matatu ndio mfano wa maisha yako ya mwanadamu. Mwanadamu ama wanadamu tunaishi, lakini mzunguko wetu upo katika masiku matatu. Masiku matatu, matatu matatu yana siri kubwa. Pitia udhu mara tatu, kuna siri kubwa ambayo tukizungumzia siri hii ni zaidi ya masaa 24 na hatujamaliza. Mwanadamu katika maisha yake amezungukwa na masiku matatu. Yaumul lams, siku ya jana; yaumu ghadhi, siku ya kesho; wa yaumul ladhi anta fi, na siku ambayo wewe upo. Katika haya masiku inatakiwa wewe ucheze nayo. Yaumul lams, ma madha qad madha, siku ya jana iliyopita amepita. Kama ulifanya vizuri jana, ahla wa sahla, wallahi tegemea kheri huko unakoelekea. Yaliyopita amepita, Sheikh.
Jana kama ulifanya vizuri, kama hujafanya vizuri, basi ndio imepita, haijirudii. Wa yawmu ghad, na siku ya kesho, la tadri tadrikahu am la, siku ya kesho hujui itakukuta ama haikukuti. Hiyo ni siri yake Allah tabaraka wa taala. Ikiwa unatambua siku ya kesho ni siri ya Allah tabaraka wa taala, nini cha kufanya? Akakuwekea wa yawmu alladhi anta fihi, na siku ambayo wewe upo nayo, siku ya leo. Siku ya leo akasemaje? Basi itumie siku ya leo. Hii siku ya leo ndio kwako, itumie. Ukichezea vibaya hii siku ya leo, basi, kwa sababu kanzu ya Ijumaa hufuliwa Alhamis, kesho huandaliwa na leo. La dara almar'u ba'da almaut yaskunuha illa allati kana qabla almaut yabniha, wa in bana bikhairi taba maskana wa in bana bisharri khaba baniha. Maandalizi ya nyumba njema ya huko akhera unaiandaa hapa duniani. Hapa ukiandaa vibaya, basi huko unakuta pia mbaya. Ukiandaa vizuri pia utakuta nzuri. Masiku matatu, jana, kesho, leo. Itumie vizuri leo yako, itakufaa kesho yako. Usipoishughulisha, usipoichosha akili yako ujanani, utauchosha mwili wako uzeeni. Lakini pia Ramadhan ina makumi matatu. Ina rahma, ina maghfira, ina itqu minan nar. Na ndiyo ambayo itakiwa ufanye pia tathmini katika hilo. Kumi la kwanza ni la rahma, ndio hiyo ma madha qad madha, iliyopita limepita Sheikh. Kama kwenye rahma umecheza vibaya Sheikh, hiyo wewe na Mola wako Sheikh, siku yenyewe utajua mwenyewe. Wala taziru wazirata wizra ukhra faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ya jana. Halafu kuna maghfira ambayo ndio kumi tulionalo sasa hivi. Kumi la maghfira ndio hilo linakwisha. Kumi la maghfira mabwana, kuomba maghfira kwa Allah, Allah atusamehe. Kila mmoja ana madhambi yake Sheikh. Madhambi yatondokaje? Tuombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala atusamehe. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ameangukia pua mtu ambaye amekutwa na Ramadhani mpaka Ramadhani inaondoka hajasamehewa. Huyo shekhe kala hasara sana. Hasa ile kumi ambalo natakiwa sisi tukeshe kwa ajili ya kuleta istighfari, ndio kumi ambalo sisi tunakaa kwa ajili ya kusubiria Simba anacheza na timu fulani, Yanga anacheza na timu fulani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio tunashughulishwa shekhe. Tunashughulishwa kwa sababu inafikia pahala mwanadamu yeye baada ya kushughulishwa na makumi haya matatu, yeye kazi yake anashughulishwa na habari za timu. Na kuna wengine leo hiyo unaona dah, wallahi leo tarawih kidogo itansamehe leo. Leo tarawih itansamehe. Na ndio anasema kwamba la tadri miqdaru al-iman hatta tuthina. Huwezi jua imani yako iko katika level gani mpaka upewe mitihani. Huu ni mtihani mnaoona mabwana. Yaani hizi timu mnaona zinacheza nyakati hizo za ibada, ni mtihani kwako wewe. Allah anakupima imani yako ikoje. Je, uko tayari kumwacha Allah kwa ajili ya kitu ama uko tayari kukiacha kitu kwa ajili ya Allah? Majibu yake unayo wewe sasa. Shekhe, kuna watu mpaka wanakufa kwa ajili ya Simba shekhe. Kuna watu wanakufa kwa ajili ya Yanga shekhe. Ajali imetokea jana sijui leo, watu mashabiki wanaenda kwa mpira wametoweka shekhe, inna lillahi. Sasa unafikiri ile wala aqibatu limuttaqin, mwisho mwema shekhe, wanao mtu anakimbilia kula shekhe. Tukiweka hadhara mtume hapa, mtu hayuko tayari kutoka kule kuja kwa ajili ya la ilaha, lakini mtu yupo tayari atoe fedha yake anaenda kule kuangalia timu shekhe, na inacheza usiku. Lailatul Qadr itakuwepo hapa, watu huwezi kumuona mtu anatoka nyumbani, misikiti haijai hapa shekhe, na kuingia hapa ni bure, hakuna pesa. Kama kuna mtu kashawahi kutozwa pesa hapo mlangoni kwamba unaingia hapa kwa pesa, anyoshe kidole, hakuna. Lakini watu wachache shekhe. Ramadhani hii imekuja ndani yake na kumi la maghfira, kuleta istighfari. Ni muda wa kumwomba Allah atusamehe madhambi yetu ili Ramadhani kuondoka tukiwa safi na salama. Sasa leo hii badala ya mtu kufanya tathmini hiyo, sasa hivi anakuwa anawaza sasa, aha, Ramadhani ndio inaondoka, tuendelee na mambo mengine, na hii pia ni sehemu ya kupita, na hii itapita. Yani mtu hivyo, yani anaamini, anaweka matarajio ya uwepo wake kwa muda mrefu.
Mfumo wa imani zetu kuna muda mfumo wake ni kama vile mfumo wa simu inapokuwa haina chaji ama inapokuwa na chaji. Yaani ujio wa Ramadhani ni kama pia simu. Unapochukua simu unaenda kuichaji, umeipeleka iliyokuwa haina chaji, shekhe, ukiweka pale inaanza na moja. Ndio imani zetu. Tunapoanza tu Ramadhani, imani zetu zinakuwa ziko, tunaanza na moja, inaenda inaenda mpaka inajaa, inakuwa full. Inakuwa full. Na ndio kitu cha kuomba sisi kwamba imani yetu ianze moja mpaka inafika full, tayari Allah ametuita tumeelekea kwake. Lakini hiyo hiyo simu unapoitoa kwenye chaji sasa unaanza kuitumia, wakati unaitoa ina full 100 100, inapoanza kutumika inakuwa inapungua. Ndio mfano pia wa Waislamu ama baadhi ya Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani inapoingia, Waislamu wote tunakuwa full, Sheikh. Kila siku inavyozidi kwenda inapungua moja, mbili, tatu, yani safu ya kwanza, safu ya pili, mpaka Ramadhani inaisha, Sheikh, chaji imeisha, Sheikh. Ukimwangalia sio yule Sheikh, huyu ndio Abdul Hamid alikuwa anamfahamu mwezi wa Ramadhani huyu. Hivi tofauti kabisa. Sasa tumetoka kwenye moja tunarudi mpaka tunakuwa zero, Sheikh. Wallahi hii fursa tuliyopata mwezi mtukufu wa Ramadhani usije ukafikiria kwamba utaipata mwakani. Allah pekee ndio mwenye siri hiyo. Tumetoa mifano mingi na kila wakati tunatoa mifano mingi. Wapo mifano ya wazee wetu ambao tulikuwa nao na wengineo pia. Wako wapi leo hii? Wapo? Hawapo? Tukisali pale alikuwepo mzee Nzige pale, alikuwepo mzee Busari pale, alikuwepo mzee Mustafa pale, alikuwepo mzee Msabaha pale, alikuwepo mzee nani? Wengi sana tuko nao hapa. Lakini wako wapi? Allah akawachukua. Unafikiri wao wamemkosea sana Mola wao mpaka akawachukua haraka? Wewe ambao uko hapo unafikiri una kheri nyingi ulimfurahisha Mwenyezi Mungu mpaka akakuacha? Hii ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini usiutumie mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika kusafinia na kuweza kuomba istighfar kwa Allah tabaraka wa taala, ili Allah akikusamehe unakutana na 13 la itqu minan nar, Allah anakuacha huru na moto. Kathiru minan nas la ya'lamu, wengi sana hawatambui. Na kuna wengine yadri wala yadri annahu yadri, yani wanajua na hawajui kama wanajua. Na kuna wengine la yadri wa yadri annahu yadri, hawajui lakini wanajua wanajua. Ni utofauti tu. Lakini kubwa zaidi tutambue kwamba ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa pekee, golden chance, yani fursa pekee kwetu sisi. Ikitupita tu hatuna letu tena. Lakini mwezi wa Ramadhani umekuja kama service ya miili yetu. Miezi 11 miili yetu tunaishughulisha kuingiza vitu mbalimbali, shekhe. Kuna sumu ziko, unakuta mtu kanenepa shekhe, sumu mafuta katika mwili wake, kula kula tu. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu akauleta ili iwe ni service, iwe ni garage katika miili yetu. Ukifunga kutwa nzima, basi kuna vitu vinajiweka sawa, mafuta yale yanajiweka sawa, unakuwa safi barabara, sio barabara. Kauli ya Sheikh Mlenga, kuna barabara na barabara shekhe. Sasa unakuwa barabara. Unashindaje kutumia fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kujitibia maradhi juu ya mwili wako? Kutumia fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kumwomba Allah atusamehe madhambi yetu, kutumia fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kutengeneza nafsi yako juu ya muamala na watu, uwe nao vizuri, uwe mpole, uwe safi na salama. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu kusikiza haya na kuyafuata. Tumuombe Allah Tabaraka wa Taala atusamehe madhambi yetu. Tumuombe Allah Tabaraka wa Taala atujalie tuwe tayari kuacha kitu kwa ajili ya Allah. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alayhim alquran fastami'u lahu wansitu la'allakum. Lakini ajabu, unaweza kuona mwanadamu ama Muislamu mpaka Ramadhani inaondoka, shekhe hajasoma Qur'ani zaidi, akija hapa msikitini kusali kasoma alhamdu khalas, imekwisha. Qur'ani shekhe hajasoma. Kama Qur'ani huitambui, hata qul huwallahu huijui, basi siku isikupite, soma qul huwallahu, kithirisha sana. Yaani tumia rasilimali ya maisha yako katika mfumo wa Ramadhani, kauli yako iwe ni kumdhukuru Allah tabaraka wa taala na kusoma Qur'ani. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani, badala ya kusoma Qur'ani Tunaenda kupoza saumu zetu Sheikh katika sehemu ambazo si stahiki Sheikh. Utamkuta mtu yuko kwenye bao anacheza karata, mtu anakula nyumba Sheikh. Yani iftari 3000 anashindwa kuimaliza, lakini nyumba anakuambia mimi nimekula nyumba Sheikh. Sheikh, inafikia wakati mtu anacheza karata anamuoa mpaka mkewe, mpaka mama yake Sheikh, nimekuoa. Inna lillahi, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wakuta kwenye solo Sheikh, watu kwenye nini, eti napoteza saumu yangu. Sheikh, unafanya hivyo? Tena kuna watu wengine mpaka wameweka kabisa kuna mchezo ambao wameweka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ah, subhanallah. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wameweka mchezo, wanaweka Ramadhani Cup Sheikh. Inna lillahi. Yani muda ule ambao pia watu wako wametoka tarawehe ndio inaanza. Yani baada ya kutoka pale uendelee kumsabihi Allah na kufanya ibada za usiku Sheikh. Qumil laila ila qalila. Sheikh, muda ule wanaotumia kwa ajili ya kuangalia Ramadhan Cup. Sasa si mtihani Sheikh tunakuelekea. Na hizi ni hila pia za makafir. Walan tarda anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Hawatakuwa radhi Sheikh Mayahudi Maswara Sheikh mpaka mfuate nyenendo zao, na ndio hizo tunafuata. Hakuna muda Sheikh ukaa chini Sheikh kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Ulimi wako unautumiaje? Mtume Muhammad anasemaje? Anasema kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizan habibatani lirrahman. Maneno mawili ni mepesi sana kuyatamka, mepesi mno kuyatamka, mepesi sana. Thaqilatani fil mizan, lakini yana uzito mkubwa katika mizani ya kheri. Maneno mawili hayo. Lakini habibatani lirrahman, anapendwa sana na Mwenyezi Mungu mwenye kuyatamka maneno hayo. Maneno gani? Subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Maneno haya Sheikh tunayatamka mbali na kwenye tarawehe mabwana. Kwenye tarawehe mtu kashiba futari yake tena mkuta kabisa subhanallah wa bihamdihi subhanallah wala, yani mtu anatamka tu Sheikh, ndani yake ana uzito sana maneno haya. Tuyatamke, tusio ndani ya tarawehe, hata nje ya tarawehe. Subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Ndio muda wa kutumia haya maneno na kusoma Qur'ani. Ukisoma Qur'ani una kheri nyingi sana. Katika darasa lake Mtume Muhammad kwa maswahaba akazungumza, anayetaka aipate pepo aliyoiandaa Allah tabaraka wa taala, falyukrim ahlullah, awakirimu watu bora zaidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba anamuuliza, ya Rasulullah, halillahi azza wa jalla ahlu, ewe Mwenyezi Mungu, hivi Mwenyezi Mungu, hivi mtume, hivi Mwenyezi, ewe mtume, hivi Mwenyezi Mungu alitakasika na kutukuka nao watu bora zaidi wa Mwenyezi Mungu? Kuna bora alafu kuna bora zaidi. Anao watu bora zaidi wa Mwenyezi Mungu? Mtume anajibu naam, ndio anao watu bora zaidi. Man hum ya Rasulullah, ni watu gani bora zaidi wa Mwenyezi Mungu wewe mtume wa Allah? Sikiliza jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibu lake mtume ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, hatamki kwa matashi yake isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sikiliza jibu lake kutoka katika kinywa cha mtume wa daraja, kinywa tahara. Mtume anasema ahlullahi fi dunya alladhina yaqrauna alquran wa yastami'una, watu bora zaidi wa Mwenyezi Mungu waliopo hapa duniani ni wale wenye kuisoma Qur'ani na kuisikiliza. Kuisoma Qur'ani na kuisikiliza. Kuna utofauti wa kusikia na kusikiliza. Kusikia hata sio kuwa Muislamu anaweza kapita sehemu redio inasoma Qur'ani anasikia shekhe. Lakini kusikiliza shekhe ni kuconcentrate na kile kitu na kukifanzia kazi pia. Kwa watu bora zaidi wa Mwenyezi Mungu ni wale wenye kuisoma Qur'an na kuisikiliza. Ala, tambua kwamba, ala, fahamu kwamba, ala, elewa kwamba, man akramahum, atakayewakirimu watu bora zaidi wa Mwenyezi Mungu hao wenye kusoma Qur'an na kusikiliza, faqad akramahu Allah wa rasula, ni sawa amemkirimu Mwenyezi Mungu na mtume wake na mafikio yake ni peponi. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Waman ahanahum, na atakayewapuuza watu hao, faqad ahana Allah wa rasula, ni sawa amempuuza Mwenyezi Mungu na mtume wake na mafikio yake ni motoni. Allah tuepushe kuwa miongoni mwa hao. Watu bora zaidi wa Mwenyezi Mungu ni kusoma Qur'an. Mabwana, tusome Qur'ani. Qur'ani ndio kitabu cha Allah. Qur'ani ndio katiba yetu. Sasa mtu anakuwa ana kitu shekhe kichwani na nyumba yake asome Qur'ani shekhe. Nyumba yoyote ama mtu yoyote katika kichwa chake hakuna chochote katika Qur'ani shekhe, ni kama gofu la nyumba. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad.
Sasa Qur'ani shekhe, mtu anakuwa hana, lakini mambo mengine kahifadhi nayo. Huu ni mtihani. Kwa hiyo tusome Qur'an, lakini pia tujitahidi sana Ramadhani mpaka kuondoka walau.